Hakuna mahali popote ndani ya pwani ambapo ODM itaweza kushinda UDA. Nowhere. Hii wheelbarrow ni chuma. Wale wasema wao chungwa moja, chungwa moja hilo haliishi tu. Eh? Kwa hivyo tukijaliwa sisi twajipanga kama vile Ruto alivyojipanga. Wewe ukiangalia leo katika Sunday Nation na magazeti na vyombo vya habari, watapatapa waambiwa paka waingie ndani ya super coalition ndio waweze kushindana na Hustler Nation. Sisi twasema watu kwa hiyo coalition na waalike hata guest player. Sisi tunjipanga kitambo sana, tuko tayari kwa uchaguzi hata sasa hivi. Ashikane Raila, ashikane Uhuru, ashikane Mudavadi, ashikane Kalonzo, ashikane Gideon Moi, ashikane yoyote na Murathe na Atwoli, lakini asubuhi mapema tutawabwaga. Manake Hustler Nation, wajua watu wasema kuna the will of the people na kuna the will of God. Will of the people, matarajio ya binadamu, na the will of God, zote ziko sambamba. Mungu yuwataka, raia wa Kenya wataka, litakuwa. Hiyo ndio Hustler Nation. Na wajipange kwa namna yoyote, na wajipanga kuwa ni washiriki wa kuhakikisha ukabila umeendelea, na wahakikishi wamemhifadhi Uhuru Kenyatta na udhalimu wake katika kupora uchumi wetu. Hii yote hii njama mnasikia ni Uhuru Kenyatta akiwa ako na wasiwasi na ile rasilimali na vile walivyobomoa uchumi wa Kenya ili kujiundia uchumi wa kibinafsi na wa kifamilia. Na amwambia Uhuru Kenyatta, wewe huna jambo jipya lingine lolote weza fanya ndani ya Kenya. Sisi, it is time to go. Tarehe 9 August 2022, you must leave. Go. Uhuru Kenyatta ndio ile wazungu wanasema was the biggest tragedy of our time. Tusipigie tena mtu kura kwa kabila yake, kwa kizazi chake, ama kwa pesa yake. Tulimpigia kwa hayo misingi mitatu peke yake, na alhamdulillah ametuonesha dhahiri ukabila haujengi, jina halijengi, wala pesa hazijengi. Linalojenga ni maadili na matendo ya mtu.
Tumejaribu kupigwa vita kiasi Mombasa za kiukabila.